Maskini wa Mungu upeo wake ni mdogo, riziki anadhani ni fedha fedheha, anadhani riziki ni pesa tu. Maskini wa Mungu, leo nitamfundisha alifu kwa kijiti. Nukta ya kwanza ni nani huyu na kipi alichokisema kwani? Nukta ya pili, riziki ni nini? Nukta ya tatu, makao makuu ya riziki ni wapi? Hazina ya riziki iko wapi? Ama nukta ya nne, ni nani hasa kwa mujibu wa Qur'ani na Bible anayetoa riziki? Lakini nukta ya sita, nukta ya tano, je, riziki ni mahesabu? Je, riziki ni mipango? Je, riziki ni akili? Na nukta ya mwisho, wito kwa wanasiasa wa Tanzania. Amma rajulu, ama huyu bwana ni nani? Nisingelipenda kumtaja jina nikampa kiki zaidi. Ni mwanasiasa wa Arusha, tosheka na hilo. Klipu zake zimeenea huku akiwa anahubiri siasa na anamtumbukiza Mungu humo humo na kumkosea heshima na adabu na kumpunguza pawa, kumpunguza nguvu, kumpunguza utukufu na utakatifu alionao Mola wetu mlezi. Kipi sasa alichokisema? Naomba ninukuu maneno yake aliyoyasema. Alichokisema nina nukuu kama ifuatavyo. Na nyinyi mnadanganyana, au na mnadanganyana nyinyi. Kisha akasema inshallah, inshallah. Kwanza hapa anautusi Uislamu, kwanza hapa anawatusi Waislamu. Neno la insha Allah ni neno la Quran. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Udkhulu misra insha Allahu aminin. Anaposema na mnadanganyana nyinyi insha Allah, insha Allah, maana yake hapa anawadhihaki Waislamu, maana yake hapa anawakejeli Waislamu, maana yake hapa anawachokoza Waislamu. Na mimi naomba nimwambie, mziki wa Uislamu ni mkubwa, huwezi, na mziki wa Waislamu ni mkubwa, huwawezi hata kidogo. Inshallah, na nukuu, inshallah riziki hutoka kwa Mungu. Akishasema hivyo, maana yake anawaiga nani? Waislamu, ambao pia ni wafuasi wa chama chake kwa wingi. Wakae wakifahamu hao waliokuwa wakimpigia makofi wakiwa Waislamu, wakae wakifahamu ya kuwa mtu anautukana Uislamu na anatukana Waislamu na anaukebehi Uislamu na anatukana Quran. Unapochukua neno katika Qurani ukaifanyia istihizai, ukaicheza shere, huko ni kutukana Uislamu, kuwatukana Waislamu kwa ujumla. Inshallah riziki hutoka kwa Mungu. Ukipata leo, ukikosa basi ndio hivyo, umepangiwa riziki na Mungu. Kisha akasema acheni kujipiga kamba. Yani anataka kutuambia sisi tunauamini ya kuwa dunia hii kila kitu ni Mungu, ndiye aliyetuumba akatuleta akajikomiti juu ya riziki zetu na maisha yetu kwa ujumla, na mambo hayajiendei yenyewe, bali yanakwenda kwa mipango iliyokwenda shule ya Mola wetu mlezi. Anataka kutuambia sisi tunausema ya kuwa riziki inatoka kwa Mungu, tunajipiga kamba, ili hali yeye ndiye anayejipiga kamba, anawapiga kamba wananchi wa Arusha bila ya kujijua. Maskini, maskini wa Mungu.
Kisha akasema riziki haipangwi na Mungu. Mungu anapanga uhai. Riziki inapangwa na mahisabu. Nataka nimwambie umebugiman. Umebugiman. Riziki haipangwi na mahesabu. Riziki inapangwa na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Na nataka nikusindikize na aya ya Qur'ani katika Suratul Kahfi, niseme ya kuwa kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, limekuwa kubwa mno neno lililotoka katika vinywa vyao, hakika hakuna wanachosema isipokuwa ni uongo mtupu. Uongo mtupu, kamba tupu, fiksi tupu. Riziki inapangwa na Mungu. Waislamu, wacha nimfundishe alifu kwa kijiti. Namuuliza nini maana ya riziki? Riziki maana yake nini? Kwa uelewa wake anaweza akadhani ni pesa, akadhani mali. Lakini njoo wasikilize wanawachuoni wa Kiislamu wanasemaje nini maana ya riziki. Neno la riziki limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu mara 123. Riziki, kuna arrizqu warrazzaq. Hayajui hayo, wacha tumpeleke shule. Arrizqu riziki, arrazzaqu mtoa riziki. Mola wetu katika majina yake mazuri matukufu matakatifu, moja ya majina yake anajiita Ar-Razzaq kwa sighatul mubalagha, mwingi wa kutoa riziki, asiyefilisika hata kidogo. Ndiye anaendesha ulimwengu na mipango yote ya ulimwengu anaendesha Mola wetu mtukufu. Nini maana ya riziki? Wacha tumsaidie kidogo. Riziki maana yake nini? Inawezekana kabisa asifahamu nini maana ya riziki. Riziki maana yake kila ambacho kinafanya maisha ya viumbe yaendelee, yaendelee na yaendelee kustawi na yaendelee kusimama. Hii ndio maana ya riziki. Pesa ni sehemu ya riziki, mali ni sehemu ya riziki, afya ni riziki, siha njema ni riziki, watoto ni riziki, mke na wake ni riziki, nyumba ni riziki, gari ni riziki, mavazi ni riziki aliyokupa Mungu ufiche uchi wako. Hata cheo ni riziki. Na ndio maana alikuwa mbunge miaka ya nyuma na miaka hii si mbunge. Nani aliyepanga asiwe mbunge? Riziki ya ubunge Mungu hakumpa. Ili ujue ya kuwa riziki anaipanga Mungu, angalieni rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan hakutegemea kama angelikuwa rais wa Tanzania. Mungu amempangia kuwa rais wa nchi, amempa riziki ya kuwa rais. Wala riziki haina maana ya pesa tu kama unavyodhani. Chakula ni riziki, kinywaji ni riziki, pumzi ni riziki aliyokupa Mola wako. Hii ndio maana ya riziki. Waislamu, ulimwengu wetu huu unakwenda kwa mipango iliyokwenda shule. Nenda katika sura ya 33, Suratu Sajida, aya nambari 5. Sikiliza Mola wetu anavyojigamba. Mola wetu anasema yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi, naye nani? Mungu ndiye anayepanga na kupangilia na kupitisha na kusimamia na kuendesha mipango yote kati ya mbingu na ardhi. Wewe unasema kisha umba tu akakupa uhai, kazi yake imeishia hapo. Si kweli hata kidogo. Katika sura ya 33 Ar-Ra'd Aya nambari 2, Allah anasema Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah, Mola Mungu ndiye aliyenyanyua mbingu saba mnazoziona pasina nguzo. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akawa juu ya arshi yake. Wasakhara ash-shamsa wal-qamar, akavifanya jua na mwezi kuwa ni watiifu kwake. Kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinatembea kwa kiwango maalumu alichowapangia yeye. Yudabbiru al-amra, yeye ndiye anayepanga mambo na kuzipambanua mambo. Yeye ndiye anayepanga na kupangua na kuendesha mambo katika ulimwengu huu. Wewe leo unataka kutuambia kuna Mungu mwingine anayetoa riziki? Yule muumba aliyefanya kazi kubwa ya kuumba hawezi tena kusimamia mambo ya maisha ya waja wake. Uongo, uongo mtindo mmoja, na ni mwongo mkubwa kabisa. Makao makuu ya riziki ni wapi? Hazina gani inayotoa riziki? Wizara ya Fedha ya Tanzania? La. Wizara ya Fedha ya Kenya? La. Wizara gani inayotoa riziki kwa wananchi na viumbe wote kwa ujumla? Kwa taarifa yako, makao makuu ya riziki ni mbinguni. Senta ya riziki ni mbinguni. Twende katika sura ya 51 aya nambari 22, Suratu Dhariyat. Sikiliza Allah anavyosema, wa fis samai rizqukum wama tuadun, na katika mbingu zipo riziki zenu, na katika mbingu zipo riziki zenu na yale mlioahidiwa. Kama hili halikutoshi, njoo uangalie Mungu mwenye enzi, mwenye ufalme, muumba, mlezi, bingwa, anavyotuelezea viumbe wengine wote, wanyama, namna gani anavyowapa riziki. Katika sura ya 11, Suratu Hud, aya nambari 6, Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote, sikiliza, hakuna mnyama yoyote yule isipo katika ardhi, na hakuna mnyama yoyote yule katika ardhi hii isipokuwa riziki yake ipo kwa Mungu. Kama riziki ni mahisabu, ng'ombe ana mahisabu gani? Kama riziki ni mahisabu, mbuzi ana mahesabu gani? Kama riziki ni akili, kuku ana akili gani? Aya hii Waislamu iko wazi kabisa katika sura ya 11 aya nambari 6, Suratu Hud. Na hakuna mnyama yoyote yule ambaye anaishi katika ardhi hii isipokuwa riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Anajua makao yake na mapito yake yote yamo katika kitabu kinachobainisha kila kitu. Naam, kama hili halikutoshi, mimi nataka nikuulize, umetuambia ya kuwa riziki ni mahesabu, ni mipango, ni akili, ni ujanja, na ujanja ama ni kupata au kuwahi. Wanyama wana ujanja gani? Wanyama wana mahesabu gani? Wanyama wana akili gani? Wanyama wanapanga panga vipi riziki zao? Wanyama wapi wameajiriwa?
Bosi wao ni nani? Kibarua gani walichonacho? Wanajiendea hovyo tu, na hatimaye muumba wao amejikomiti juu ya riziki zao. Naam, waman dhanna anna arrizqa yati biquwatin ma akala alasfuru shay'an ma'a an-nasri, na anayedhani ya kuwa riziki hupatikana kwa nguvu, kwa akili, kwa ujanja, kwa mahesabu, kwa mipango, kwa utoto wa mjini, anaulizwa swali, vipi ndege wadogo wadogo wapate riziki yao mbele ya mwewe au kipanga? Vipi wapate riziki zao? Ndege wasingeliweza kula katika pori ambayo pana mwewe au kuna kipanga, maana yule ni hatari, anabeba mpaka mwanadamu. Lakini ndege humo humo riziki zao tayari wamekwisha andikiwa na wanapata riziki kama kawaida.